Tufanye. Wa kwanza katika hili mpira pesa Magomeni Mikumi, tutashiriki kufanya hiko tutakachokifanya cha kumshtakia Allah. Wengine wakihitaji ushauri, namba zangu natoa, wanipigie, niko tayari kuwapa ushirikiano. Sitaki pesa, ila ushirikiano kwamba tufanye hivi tufanye hivi, niko tayari. Waliokuwa karibu waje tawi la mpira pesa, nitawapa ushauri. Ila sisi kisomo chetu ni Alalbadili ya kweli. Tumefanya Alalbadili kwenye klabu ya Simba kabla ya ligi, sijaona mafanikio yake. Ndo kwanza wabaya wanazidi kuongezeka. Inawezekana Alalbadili yetu tuliisoma haikunyooka. Tufanye sisi sasa wana Simba, uwe mshabiki, uwe mwanachama, uwe tajiri, uwe nani, fanya kwa niaba ya klabu yako ya Simba. Lolote unaliona ambalo mtu akifanya mabaya linamzuru, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Tufanye siku moja, tusanye hivi. Leo tarehe 20 au 25 tunanuia kufanya maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu wetu kwa anayelitakia baya klabu ya Simba, lolote limkute leo kwa niaba ya klabu ya Simba, tufanye kwa siku moja, alafu tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ataamua. Baada ya hapo tutawaona wale ambao wanatufanyia mabaya. Wallahi, kwa imani yangu Allah yupo, mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo, wallahi atatulipa. Ila kushutumiana wenyewe isaidii. Na mimi niwaambie tena, kumtoa kiongozi katika staili hii tunaoitaka, viongozi hawatoki labda afe au ajiuzulu. Sasa katika Albadili kama kuna mtu amumtaki, inawezekana ikimtafuna akajiuzulu, inawezekana likamkuta buyu, inawezekana akalala hoi, inawezekana akapotea mazima. Visomo vyetu tusafiane nia, na kila mtu awe na nia safi. Kama tunatia nia, unachukua ubani unaweka, wallahi kuweka ubani kwa nia mzuri, majibu tutayapata inshallah.
Okay, Shabani, twende kwenye hii taarifa. Jana majira kama saa 10 jioni hivi Simba Sports Club mlitoa taarifa rasmi kuachana na meneja mkuu wa klabu ya Simba Dimitar Pantev, ambacho maneno ni mengi kwamba watu ambacho kimewafikirisha kwamba Selemani Matola wamekuja makocha kina Fadlu, Selemani Matola wapo, akaja Dimitar Pantev, Selemani Matola wapo, lakini yeye ndani ya kikosi cha Simba bado anabaki. Pengine akina Mbali usikute Selemani Matola ndio shida ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Mimi sina kawaida ya kumhukumu mtu ambaye sina ushahidi naye. Yaani ndo nilivyo. Ndo maana watu wengi wanaona kama mimi labda sijui natumika sijui nani. Siwezi kukisia kitu ambacho sina uhakika nacho. Selemani Matola ni kacheza klabu ya Simba, Selemani Matola katumikia klabu yetu ya Simba. Kama kuna kitu chochote nadhani tunapenda tuone kwa ushahidi kwamba bwana huyu bwana amefanya hivi. Sikatai, inawezekana na makosa yake na inawezekana wapo watu wanajua anachokifanya. Ila vizuri zaidi umhukumu mtu wakati unakiona kile anachokifanya. Kweli tuna malalamiko ya kwamba watu wanasema kwa nini wanafukuzwa wengine ili ye afukuzwe, lakini hatuwezi kujua viongozi wenyewe wanavokaa naye chini na wanamuona kijana wa nyumbani, hatujui kuna kitu gani. Sababu hata kuna timu Ulaya kuna watu wameishi wamecheza na mpaka leo bado wako kwenye mabenchi na watu wana imani nao. Sasa siwezi kuzungumzia kitu ambacho sina uhakika nacho, ila tunachojua mwalimu amemfukuza, viongozi watatulia. Nimemsikia leo msemaji wangu Ahmed amesema mechi mbili, mechi dhidi ya Mbeya City na mechi ya Azam, hata kaimu Suleiman Matola ambaye hata mwanzo baada ya Fadlu kuondoka alikamata mechi mbili na tukapata matokeo. Kwa hiyo akaimu, lakini nitoe angalizo kwa viongozi wangu, walituhakikishia kuna walimu zaidi ya 200 wameleta CV zao kuomba kazi Simba, lakini mwisho wa siku tumemchukua mwalimu ambaye timu yake tumecheza nayo. Sasa sijajua katika 200 wale na yule bwana aliomba, sijui. Niwaambie tu wawe na waliomba.
Pengine naye ni miongoni ambao waliomba
Kwa hiyo mimi naomba wachukue tahadhari katika kutafuta hawa watu, kwa sababu si wote tuna akili timamu. Hamna mtu ambaye akili zake haziko sawa. Na tunapenda klabu yetu. Kama mmetuhakikishia ndani yetu kuna watu wanatutia sote tufungwe, mwalimu ana makosa gani?
wapo
Kama kiongozi alisema ndani yetu kuna watu wanasababisha tufungwe, mwalimu anakosa gani?
matatizo ya afya ya akili.
Tena alosema hivyo sio mie Shabani, kiongozi wa chini wa tawi, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, kiongozi mkubwa ambaye na yeye ndo kaambatana na timu kuelekea Mali. Sasa kauli zao zinatukwanza, hatuelewi la kweli la mwalimu anafundisha mpira vibaya au kuna mtu anatuhujumu. Mwalimu inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi akatoa tekniki zote. Kuna wachezaji wakaenda kushawishiwa usifunge kwa sababu timu yetu mwalimu anafundisha Tunatengeneza nafasi nyingi. Mtu akifika kwenye goli apiga nje. Au uongo? Si tunaona?
Kuna Elia Mpanzu sasa.
Lakini watu watengeneza nafasi nyingi. Ila wachezaji wakifika kwenye goli wanapiga nje. Sasa je, kosa nalo mwalimu? Kosa nalo mwenyekiti wa bodi ambaye alosema kuna watu wanatuhujumu. Ndio maana sisi tumebaki na mduazo na kabla kusema lile, msemaji wa hiyo timu alosema na jasusi ambaye na yeye kwenye dua hiyo tutaweka tutakayoifanya, tutamchanganya kwa sababu yeye ndo anashiriki kutufanyia vitu hivyo.
Huyu Ali Eli.
Kwa sababu si anachukua taarifa dua hiyo aliyoambiwa, aliyopewa, aliyekula, aliyegusa, aliyesema, wote iwachanganye. Kwa hiyo na yeye atashiriki. Tumwambie ukweli. Kwa sababu gani? Kama tunapata machungu kwenye nafsi, basi na yeye apate machungu kwenye nafsi. Simba leo tumefungwa, tumekuwa kwenye hali mbaya. Wallahi juzi mkutano umeisha, watu tumefungwa goli 2 hapa, tumeenda kulala na viatu.
Nimefanya kitanda na viatu bila kuoga.
Nimesahau hata kuvua viatu na kula sijala. Kwa nini na wao hiki kipindi tunachopitia sisi tusiitwange hiyo kitu tunataka kuitwanga na wao wakaenda kupitia?
Alipitia kipindi cha kocha huyu Minuno Romain Folz.
Sasa sisi ndo tunataka tumshtakie Allah. Na uhakika Allah subhanahu wa ta'ala anapokea.
Na ile picha yake ambayo kavaa jezi ya RS Berkane ile.
Kama muuaji akimuua mwenzie anamuomba Mungu, na sisi tutamuomba Mungu katika hili. Mimi niombe wana Simba, niko serious kabisa. Tumuombe Allah katika hili. Kwa sababu watu wanataka kutajana na kumuondoa mtu kisheria ya nchi si makosa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote mtu limkute, baadaye tutafanyikiwa mbele. Mimi nawaambia bila hivyo tutatwanga maji kwenye kinu kila siku, hatutotoboa kwa sababu wanafiki bado wapo
Na mnatamba nao.
na tunazunguka nao. Kama kiongozi wa bodi kathibitisha, sasa mimi Shabani nibishe nani? Kwa hiyo watu wapo, kuwaondoa hatuwezi kwa sababu hawatajwi. Na chama na mashabiki wanalalamika kwamba si Matola anatuhujumu, sijui Mangungu anatuhujumu, si Shabani anatuhujumu, si Musa, kila mtu anatajwa, si ndio hivyo? Baadaye mwenyekiti wa bodi ambaye amekasimiwa madaraka na Mohamed Dewji mzee Magoli, juzi kasema kuna viongozi wa stafu wako ndani, tukifungwa wanafurahi, wanasekea chooni.
Wanachekea chooni.
Kwa hiyo kuna watu wanafurahi kufungwa. Ili wafurahi lazima watu hujumu tufungwe, si ndio hivyo? Sasa mimi na washauri kitu kimoja, wanachama wenzangu wote na pamoja mashabiki, kama tulinunua jezi kwa gharama zetu, kama tunatoka mikoani kwa gharama zetu, tukaja Benjamin Mkapa au tukapanda Simba sehemu yoyote, ina maana pesa tunayo. Na waomba kila mkoa, mashabiki na wanachama, fanyeni organize yenu, mkusanyane, mchange hela, mumtafute shehe, mumtafute padri, muende kutafuta mizimu, muende kutafuta ndumba, muende kutafuta sijui mito, sio kufanya nini. Tufanye kisomo au tufanye maombi ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa wote wanayetuhujumu, Mwenyezi Mungu aondoke nao.
Albadili sasa. Albadili.
Inawezekana ikawa albadili, inawezekana ukalia katika mizimu, inawezekana ukalia kwenye mabonde, ukalia katika milima, inawezekana ukaenda kulalamika sehemu wote unaiamini wewe kwamba mimi nikiomba hapa, kama kuna mtu anaifanyia Simba baya, lolote limkute.
Nimesikia huko.
Kwa mapenzi yetu si tunanunua vifaa na si hela tunayo. Kila mkoa tupange siku moja tu kwamba tarehe 15 au 20 ya mwezi wa 12 tunafanya kisomo, tunafanya maombi nchi nzima kwa wale wanaotuhujumu Simba. Kuna mtu yuko timu pinzani anasema ana jasusi, tena mwenzetu yuko ndani ya klabu na anatoa taarifa. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa. Tuombe wale wanayetuhujumu wote. Niko serious kutoka moyoni. Akiwa mtu yoyote, hata nikiwa mimi Shabani, inawezekana naongea kwa makelele na mimi nachukua hela. Kwa mtu yoyote ambaye anatufanyia mabaya, tufanye kisomo, tuombe mizimu, tushike tunguli, tufanye design zote kwa yoyote aliyeshiriki, aliyeambiwa, aliyobeba, aliyeitikia, aliyepeleka salamu. Mwenyezi Mungu wote awaondoe, si tupate raha, kwa sababu
Nani irudi sasa Msimbazi.
ili amani irudi, kwa sababu inaonekana wakishatoka watu si tutapata amani.
Kashaondoka Dimitar Pantev.
Inawezekana yeye sio chanzo, kaja juzi, si hatujaanza kupoteana leo.
Kwani kaondolewa?
Sisi tumeenda kupoteana muda mrefu dada, tumepoteza mechi na nyuma mwiko mechi 6 mfululizo.
Young Africans mfululizo
Tumekosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Leo wanazidi kutusogelea. Kila tunachokipanga kitafanyika baada ya masaa kadhaa. Msemaji wao anakisema yeye kabla si hatujasema. Na ikifika masaa hayo na iko kitu kinaonekana kweli, kinatokea kweli.
Kinatokea
Kwa hiyo inaonekana ndani yetu kuna watu sio wa kweli. Kwa nini tusimshtakie Mwenyezi Mungu?
Amin
Mwenyezi Mungu anasema muombe kitu chochote unachokitaka wewe na yeye atakupa.
naye atakupa
Tumuombe wale wote wanayetuhujumu, wale wote wanaotoa taarifa zetu, wale wote wasiotutakia mema, wote walioshiriki chochote, Mwenyezi Mungu basi hawa watu awape gharika yoyote ili si tupate raha, kwa sababu tunapopata karaha kuna watu wanakufa, kuna watu wanapoteza mali zao, kuna watu wanakuwa vilema, kuna watu wanagombana na familia zao. Kwa nini hao wanaofanya hivi katika vitu hivyo vinne visiwakute? Na dhambi hatupati kwa sababu wao ndio wametukosea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema niombeni nitawapa. Wana Simba, tunamaliza mechi yetu na Azam tarehe 7. Kesho tunacheza na Mbeya City. Kila mwana Simba aombe dua timu yake ishinde. Mechi ya tarehe 7 na Azam tupambane wote, nguvu moja tushinde. Baada ya hapo vikao vya kufanya maombi kwa Mwenyezi Mungu nchi nzima,
kwa kila mwana Simba.
ila tufanye siku hiyo, tukubaliane siku gani. Mimi nashauri, narudia tena leo, nashauri, sitaki hela ya mtu. Wanachama wangu nitawashauri, tutazijadiliwe katika mkutano na kuitisha vikao na pesa ambazo sio halali vichochoroni kwenye mabaa, ili uende kumpindua kiongozi. Hoja ya msingi nini? Mimi siku ile nimezungumza kwenye mkutano baada ya mwenyekiti kuvunja kikao, na nimeongea kwenye mkutano ndani ya ukumbi, na nilicholalamikia hamna mtu ambaye kanigusa kuniambia wewe hili ni kosa, na askari walikuwepo, kwa sababu nilikuwa nalalamikia hoja ya msingi. Sasa nimwambie mzee, maisha yangu mimi ya mpira yeye hayawezi. Mimi nimefuata mpira, ndio maana nimedumu muda mrefu katika huu mpira. Wengi nilioanza nao wengine hawapo. Hawa kina Mzee Ali wanasafiri wametukuta juzi hapa. Hata kama sio sifa, lakini minafsi yangu, mapenzi yangu ni Simba. Ndio maana nasafiri tokea Simba ikiwa ina hali ngumu. Aachane na mimi, aangalie maisha yake mengine. Na siongei kitu kwa sababu ya kwao wao. Na siungi mkono vitu wanavyofanya wao vya ovyo, mimi siungi mkono. Nafanya vitu ambavyo najua vina maslahi ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo sifati na wala sijasema kwa sababu ya kwao wao. Na nimhakikishie kama ana ushahidi wowote, kuna mtu alinipa hela nikasafiri, au yeye kuna siku nimemuomba hata tukiwa mkoani hata shilingi 1000 ya kununua maji, aseme kwa watu. Lakini mimi nasafiri, nalala roji mzuri, familia yangu inakula, nyumbani kwangu nikirudi nakuta pazuri, na nikirudi narudi na zawadi. Na kiongozi anipi hela, na nikikodi gari nikidaiwa hata 500,000 milioni nalipa mwenyewe. Mkitaka kupata ushahidi waulizeni na usafiri nao au madereva wa special hire, ndo anajua mimi Shabani mtu wa design gani. Kwa hiyo ajirekebishe ugomvi wake na familia yake, asinifuatilie mimi Shabani. Mimi Shabani mtu mmoja hatari sana, alafu naishi maisha ya kawaida, lakini mtu mmoja naishi maisha mazuri sana ya kawaida kwa sababu nimelizika nayo. Ambembeleze mwanawe ili maisha yaende vizuri kwake, asinifate mimi. Mimi Shabani mpira pesa, mimi napenda Simba kuliko chochote unavyofikiria. Na hata hizi safari nasafiri kwa sababu ya mapenzi yangu, naacha mambo yangu yote naenda nasafiri. Tukirudi katika hoja, mikutano huwaga inaitishwa tujenge. Tunaomba viongozi wetu, tunawaheshimu. Wakifika kwenye mikutano wasikilize hoja za wanachama wao. Wana mwaka mzima hawajakutana na wanachama wao, wana madukuduku, waache waseme. Kuna neno linasemwa ukubwa wa jalala. Mimi leo hapa mpira pesa nishaambiwa mimi nakula hela za mpira pesa, sijui nasafirishwa na nini, natukana watu kibao wala huko nje wakikaa wanajua. Lakini siri ya hapa wanachama wangu wanajua. Kwa hiyo mimi yale yote napokea. Kuna siku nisha mkashifu mtu kwa kumwambia nini, lakini wao ndio wananiongelea mimi. Sasa mimi niwaambie viongozi wetu watulize akili zao. Simba ni klabu ya mpira, watulie. Wanapokosea, wakikosolewa wakubali kukosolewa.